Uingereza jana wamemtangaza mbwa maalum wa kugundua kunguni. Kwa sababu nayo ili balaa limetokea Ufaransa, limeingia sasa mpaka London yote wameshaingia pale. Mahotelini kule majumbani. Sasa kuna mbwa wa unusaji wameanza kutumika. Kati ya mbwa hao wawili wanaojulikana kama Holger na Daisy wamepewa mafunzo maalum yenye kuwapa uwezo wa kunusa harufu ya kunguni ndani kiasi kidogo tu cha hewa kwenye chumba chenye wadudu wao. Sasa mbwa wa aina hii wana uwezo mara 4 zaidi ya kugundua mapema uvamizi wa kunguni ukilinganisha na binadamu tunavyofanya kazi hiyo. Sasa nilikuwa naiona kampuni kubwa na hapa taipo inaitwa Rentokil imeeleza kuzidiwa kwake na simu zinazoripoti uvamizi wa kunguni. Rentokil pale London na Uingereza kwa ujumla wamekuwa wakipigiwa kila wakati. Bwana, wameingia huko.
No.
Wameingia huko. Wamevamia huko.
Nakwambia hivi, njia nyepesi ni kugawa kitanda na godoro. Itabidi ufungue mpaka switch hizi za ndani zote, uhakiki kama hayumo au hawamo mule. Baada ya kugawa hivyo vitu, sija bado, labda wataalamu waniambie, dawa pekee ambayo inaweza ikakusaidia ni kununua keni lile la kupampu hivi, na ununue lita zako 5 za mafuta taa, upige nyumba yote.
Ndio. Lile.
Nyumba sitanuka mwaka mzima hiyo.
Hamna mafuta taa ndani ya masaa 12 mpaka 24.
Lakini siku hiyo hapalaliki.
Hapa laliki 12 mpaka 24 nyumba inarudi katika mazingira ya kawaida.
Inarudi vizuri.
Lakini hakuna dawa nyingine yoyote katika utafiti wangu, katika dawa zote zilizotajwa mpaka zile zinazouzwa dawa ya kunguni, viroboto zana, kunguni ondoke, ni mafuta taa tu.
Bana wewe.
Kunguni noma, hatari. Mimi namuogopa vibaya mno huyu, anakubadilishia mustakabali.
Huyo hatari. Moja tu.
Alafu ana tabia moja matata sana. Kunguni ukiwa peke yako umuone,
Mwenzako ndio anamuona.
ukiwa kwenye watu
Kwenye anakutoa nishai.
anakatiza hata hapa.
Taratibu.
Asa waungwana wengine baada ya kukusaidia wamtoe wanabonyezana.
Huyo huyo.
Ah ah.
Tena kwa mfano mashati yetu kama haya meupe meupe haya. Unamwona huyo, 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 unamwona huyo anapita.
Nakwambiaje, hana adabu hata kidogo. Da. Alafu anakuja kupotelea kwenye kola.
Aya.
Aya.